Leo ni Januari 13 mwaka 2022, lakini miaka 8 iliyopita siku kama ya leo, yani tarehe na mwezi kama huu, Januari 13 mwaka 2014, ililetwa kombo ya wasanii wawili malkia kila mmoja kwenye ufalme wake. Shakira, huyu ni tunasema ni Colombian singer, lakini pia Barbadian singer Rihanna, na single inaitwa I Can't Remember to Forget You. Ilikuwa ni miaka 8 iliyopita mwaka 2014. Kazi ilitoka rasmi kwa Shakira akiwa amemshirikisha Rihanna, kipindi ambacho wawili hawa kila mmoja alikuwa ni wa moto sana kwenye muziki mwaka huo, kipindi ambacho Shakira alikuwa anazungumziwa kwa kutoa hits after hits, alikuwa akizungumziwa upande wa muziki, alikuwa akizungumziwa kwenye mambo mbalimbali, na Rihanna pia alikuwa akizungumziwa kwenye engo ya muziki na maisha yake ya ustar, hits back to back, mashabiki wakiwazingatia kama wasanii wa muziki. Na so kama ilivyo kwa sasa, Rihanna tunamzungumzia zaidi upande wa biashara, fashion na kadhalika, and Shakira licha ya kwamba yupo kwenye game lakini sio kihivyo. So hii ni kazi ambayo wanasema kwamba ilitoka katika muda sahihi, Shakira pamoja na Rihanna kuileta kombo kwa mara ya kwanza kushirikiana kama hivi na kuifanya kuwa global anthem single hii. Kazi hii waandishi ni Shakira mwenyewe, Rihanna, kuna jamaa anaitwa John Hill, kuna mshikaji mwingine anaitwa Tom na Kid Harpoon. Ni zaidi ya watu wanne ambao walishirikiana kuandika lines ambazo zimepatikana kwenye hiyo kazi. Na sio hivyo tu, hii ni kazi ambayo ilikuwa ikipatikana kwenye album ya 10 ya msanii Shakira kwa mwaka 2014. Album inaitwa Shakira, jina lake la usanii na ndilo jina la album hiyo, na hii track ilitoka kama lead single kabla ya album yenyewe kutoka. Ukiachana hilo pia, kipindi ambacho kazi hii inatoka ndicho kipindi ambacho Shakira alikuwa ameachana na Epic Records na kujiunga na RCA Records katika maandalizi yake ya kuachia hiyo album. So ulikuwa ni wakati sahihi, yani anatoka sehemu moja anaenda sehemu nyingine, lakini kujizatiti zaidi kimuziki. Ilikuwa ni kati ya moja ya kazi ambayo alidhihirisha kwamba upande wa biashara yuko vizuri. Ni single ambayo kwenye nchi mbalimbali za Kilatin ilifanya vizuri sana, na sio hivyo tu, kwa nchini Marekani on Billboard Hot 100 ilishika nafasi ya 15 na kuwa kazi ya kwanza kwa Shakira kuingia kwenye nafasi 20 za juu. Na ukirudi upande wa video ya hii single Shakira featuring Rihanna single I Can't Remember to Forget You on YouTube till date, tangu kutoka kwake mwaka 2014 ina watazamaji bilioni 1.1, na hii ni kazi ambayo kwenye zile kazi za msanii Shakira ambazo zina watazamaji wengi sana kupitia YouTube, hii pia inahusu bilioni 1.1, na pia ndo kazi ambayo ipo kwenye zile listi ya kazi ambazo msanii Rihanna alishiriki ama kushirikiana na kumfanya kuwa msanii ambaye ana kazi nyingi ambazo zina watazamaji zaidi ya bilioni 1, kwani kupitia hii kazi na kazi zingine 7 zinamfanya Rihanna kuwa miongoni mwa wasanii ambao wana kazi zaidi ya bilioni 1 takriban, akiwa na tracks 8 ikiwepo hii ya I Can't Remember to Forget You. So leo Januari 13 imetimiza miaka 8 tangu kutoka kwake Shakira featuring Rihanna, I Can't Remember to Forget You. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.